Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Salamu alaikum, hujambo na karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Faidika na Mawaidha Online TV. Leo katika Maisha ya Muislamu tunaendelea na mada yetu japo ipo ukingoni, ya namna gani waweza kuimarisha ndoa yako kama Allah mtukufu alivyosema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na amejalia baina yenu mapenzi na huruma, mapenzi na huruma. Katika mawadda, miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi, manake mawadda ni moja katika sampuli za wanawake. Kuna wanawake wapo ambao hawajui kuomba. Nikisema hivyo nadhani utanielewa uzuri. Wapo wanawake ambao hawajui kuomba. Mathalan, labda simu yake imeishiwa salio, anaweza kakaa hivyo hivyo asikuombe. Na wengi wao huwa wana nia nzuri, pengine kwa kujua uchumi wako, anahisi pengine hauna chochote, na ukimwomba akawa hana, ama akikuomba ukawa hana, pengine anahisi waweza kuwa na huzuni we mwanaume. Kwa hiyo wapo wanawake ambao hawajui kuomba, lakini kanuni ili kutengeneza mawadda, hawa wasiojua kuomba hawa ndio wanatakiwa wapewe. Na kuona mke wako hakuombi kwa kuhofia pengine hauna na hali yako dhuful hali, basi ukipata mpe, ukipata mpe, kila unapopata basi mkadirie umpe. Wanawake wasioomba mara nyingi wanatakiwa wapewe. Simaanishi wanaomba wasipewe, lakini nakusudia wale wanaomba, yani wasioomba, basi tukumbuke kuwapa kabla hawajatuomba. Manake mpaka kufikia kuomba, manake imekuwa hana namna. Upo katika shughuli zako, unajua kabisa kwamba tangu nimwekee salio siku fulani, salio itakuwa limemalizika, basi mtumie chochote. Umepata chochote, upo umepita ukaona nguo nzuri, kutokana na Allah atakavyokujalia, nunua nguo ile mpelekee, manake unamfanyia surprise. Vitu kama hivi vinajenga mawadda na vinaimarisha ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wafa.